ITV ilizunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa kuanzia eneo la kituo cha Mwenge ambao ulikuwa ukilalamikiwa sana kutokana na kuwepo kwa mrundikano mkubwa wa wafanyabiashara, lakini baada ya kuondolewa kwa wafanyabiashara hao hali imeonekana shwari kama wanavyoeleza wakazi wa eneo hilo.
Mimi kwa ufupi, lazima watu watalalamika na wengine watafurahi, lakini ukitaka kuangalia yale mazingira, ukitaka nchi ipendeze inakuwa namna hii.
Katika eneo la kituo cha daladala cha Ubungo hali imeonekana shwari, kwani wafanyabiashara waliokuwa katika kituo hicho hawakuonekana kama siku za nyuma na kusababisha hata abiria wanaotumia kituo hicho kuwa huru, ambapo kwa leo jeshi la polisi wameendelea na zoezi la kuwaondoa wengine. Mtazamaji, tumefika katika eneo la Ubungo na umeona kituo cha Ubungo hali ikiwa ni shwari, lakini pembezoni mwa kituo cha Ubungo hali si shwari. Hivyo tumeona ni vyema tuzungumze na shuhuda ili watueleze kila ambacho kinaendelea katika eneo hili.
Zoezi hili ikiwa mimi kama ni mhusika mkuu katika shughuli za hapa, naona limeniathiri upande mmoja, sawa eh? Kwa sababu hapa ni sehemu ambayo kwamba juu ya kwamba ni sehemu ambayo kwamba si rasmi, lakini angalau tunapata pata ugali wa watoto naam. Kwa hiyo kutokana na hiyo imetupa athari kidogo.
Katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo, hali imeonekana kuwa ni shwari tofauti na siku za nyuma, kwani hata raia wa nje wameonekana kufika katika eneo hilo na kufanya shughuli zao mbalimbali bila kubugudhiwa, na mafanikio hayo yametokana na kazi iliyofanywa na kikundi cha ulinzi shirikishi kata ya Kariakoo.
Jua kutokana na ujio wa viongozi wa mataifa mbalimbali na rais wetu mkuu Obama, hali ya mtaa wa Kariakoo wananchi wamekuwa wakitangaziwa kufanya usafi na kuondoka katika mitaa kwa hiari yao. Ina maana wananchi wameelewa kutii sheria bila shuruti, wamekuwa wakifuatilia na wamekuwa wakitangaziwa mara kwa mara, na vijana wetu wa ulinzi shirikishi wamekuwa wakipita na vipaza sauti wakiwaelimisha. Kwa hiyo kwa hiari yao wananchi wamekuwa wanaondoa na wala hakuna nguvu yoyote inayotumika.
Mtazamaji, tumezunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo eneo la Mwenge, eneo la Ubungo na sasa tuko katika mtaa maarufu hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kongo ambao uko eneo la Kariakoo, mtaa ambao siku zote imekuwa na pilika pilika, lakini sasa baada ya jitihada ambazo zimeonyeshwa na kikosi cha ulinzi shirikishi, hali ni shwari na mtaa huu unapitika kirahisi. Kutoka mtaa wa Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam, Samaila, ITV.